Tunamshikilia mwanamume mmoja aitwaye Richard Jackson Sinkala. Huyu ana umri wa miaka 38. Kabila lake ni Mnyamwanga, dini yake ni Mkristo. Kazi yake amejitambulisha kuwa yeye ni machinga na anaishi mtaa wa Kageye ambao uko katika kata ya Lwanhima katika wilaya ya Nyamagana. Mtu huyu ameshikiliwa na anahojiwa kutokana na tuhuma za kupatikana na noti bandia, yaani fedha ambazo ni noti bandia. Ni kwamba siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku, huko katika mtaa wa Kageye uliopo kata ya Lwanhima wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Jeshi la polisi tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wema juu ya kuonekana kwa mtu huyo ambaye baadaye baada ya kumkamata alitambulika kwa jina la Richard Jackson Sinkala, kwamba alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha bandia za kigeni na fedha za Kitanzania. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi mara moja tulizipokea na kuandaa mpango kazi uliolenga kumkamata mtuhumiwa huyo ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na mpango kazi huo ulifanikiwa na hatimaye Bwana Richard Jackson Sinkala aliweza kutiwa mbaroni. Na hata baada ya kuwa amekamatwa, mtuhumiwa huyo alifanyiwa upekuzi ambapo tulifanikiwa kupata noti, yani fedha bandia ambazo nitakwenda kuzifafanua nchi zilipo, nchi zinatumika katika nchi gani na kiasi chake. Fedha bandia kwa fedha za Kitanzania, mtuhumiwa huyo alikutwa na fedha zenye thamani ya shilingi 10,000, noti 646 zenye thamani ya shilingi 6,460,000. Noti za shilingi 5,000 zilizokamilika zilikuwa 602 ambazo kama zingekuwa ni fedha halali thamani yake ilikuwa ni shilingi 3,010,000.